Unyama ni mwingi sana. Moja kwa moja tunakwenda kwenye front page 255, ukurasa wa mbele. What's going on? Kwa kwanza leo tuko na Bruce Africa, moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana. Yani I like the way ambavyo huyu mwana anaimba.
Yes.
You're my angel, my queen. Unachotaka mimi sikatai. Juu ni upendo, my dear.
Yani ni kama ka Nigeria fulani hivi, kama yani ana toni fulani hivi kama ya Kinigeria, umeelewa eh?
Yeah. Afu ni product ya BSS unajua.
Yeah, ni product ya BSS na mara ya mwisho alikuwa yuko chini ya CBO.
Tu lete fitina majungu, weni wangu tu. Ale ningisaka ningisaka ningisa loketo yo mwana mama. Ale dendisaka dendisaka dendisa bantu to yo mwana mama.
Yeah.
Christian Bella, CBO Music Label, chini ya Christian Bella. Lakini sasa ndugu yetu bwana aliondoka kwenye lebo hiyo bila kutoa taarifa yoyote, bila kufuata utaratibu wowote, na Christian Bella kimya kimya.
Okay. Kimya kimya.
Na Christian Bella alisikika kwenye interview moja akilalamika kuhusiana na hicho kitendo ambacho Bruce Africa amekifanya. So tuko naye hapa anazungumzia kuhusiana na hilo.
Sawa.
Kwenye event. Siku ambayo aliongea hicho kitu kwenye interview, siku hiyo hiyo tukaenda kukutana naye kwenye, ilikuwa kuna event warehouse pale. Mimi nikaenda kumpa hala kwa sababu ni bro alinisupport, ana nafasi kubwa kwenye maisha yangu. Siwezi kusema kwamba bro hajawahi kunisupport. Alinishika mkono, alinifundisha vitu vingi, vitu vingi nimejifunza kwake. Mimi sina shida yoyote, lakini kitu ambacho kinaniumiza ni kwamba kile kitu ambacho alikiongea hakuangalia kwa upande mwingine. Mimi ni msanii mdogo, naendelea kujitafuta.
Mlipokutana
Mwingine, msalimiana tu kaondoka. Kwa upande mwingine ile
kuchangamkia labda, bwana nimekumisi, long time, simu zako zile bwana, nilikuwa bafuni naoga. Au ndo pita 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 kule.
Amna, tulisalimiana tu fresh. Mimi nilienda kumsalimia. Mimi ndo nilienda nikampa hala.
Wakati huo ushasikia kwamba amelalama.
Bro, mimi sina shida yoyote.
Ukamfuata.
Mimi ni rasta.
Sasa angekwambia wewe uko pale pale, kwa nini ameongea kwenye radio for live ameshindwa kuongea?
I don't know. I don't know.
Au ungemfuata, yo bro, nimekusikia kwenye radio unaongea. Bwana ile ujue ulikuwa unaongea. Kwa nini usingeruhusu labda maridhiano na discussion baada ya kukutana?
Mimi ni mdogo bro, nitabakia kuwa mdogo. Na nishamuaga kushika njia yangu, na nilishika njia yangu na mpaka sasa hivi nipo kwenye njia yangu. Unajua? Sijawahi kuwa na ubaya wote, na kama nilivyokuambia situation ilivyokuwa ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi ni kijana mdogo bado najitafuta. So muda sahihi wa kuanza kukimbizana na watu wazima ambao tayari wameshakula game la muziki, wameshajipata. No bro. No.
Okay, Bruce Africa ameendelea na kumuomba msamaha Christian Bella baada ya kuondoka kwenye CBO Music Label ya Christian Bella bila kutoa taarifa yoyote wala kufuata utaratibu.
Okay. Kwani hawakuwa na contract?
I don't think so. Christian Bella unajua anakuwa anachukua watu kama vile anawasaidia tu vijana. Sina hakika sana kama anakuaga na contract nao, I don't know.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao walinijulia kupitia pale.
Unaona kama umekosea.
Sana hata nikiwa kwenye live, hey bro, nasikia Bella analalamika kwa nini hujamuaga vitu vingine kama hivyo, unajua? Inakuwa ni kata mimi kwa sababu wenyewe hawajui kitu ambacho kilitokea nyuma ya pazia. Na ndio maana nisema kuna baadhi ya interviews tayari nishaongea kama sio moja wala mbili, nimeomba msamaha issue. So it's not so big deal tena. Kwa sababu tayari mimi sina shida na ile kitu ambacho kilitokea, nilikosea mimi kama kijana mdogo, nilikosea, naomba msamaha kwa my brother Christian Bella, king of the best melodies.
Hebu rudie tena hapo, King of
King of the best melodies. Unajua.
unaheshimu na una respect.
Yani namheshimu sana, namheshimu sana, sana. Na kitu ambacho alikuwa ananiambiaga na mpaka sasa hivi kipo kwangu kwamba utakapoenda sehemu yoyote usionyeshe unyonge. Yaani kwa ile hii kwamba hii. Unaelewa? Na nyingine pia jinsi ambavyo aliweza ku maintain kwenye game kwa muda mrefu, back to back hits za kutosha, akiwa stejini anavyoimba, unajua watu wanamshangilia, watu mpaka wanalia, ni kitu ambacho pia kimeniinspire sana kutoka kwake. By the way, ngoma yake ya kwanza inavyo hit Tanzania, mimi hata shule nilikuwa sijaanza. Ni legend, he has to be respected forever. Yeah.
Inatosha hiyo Bella hiyo, fungua milango hiyo. Kijana anaendelea kupenetrate na tunamtag kwamba kijana wa Bella. So far unaambia nini mashabiki zako? Lakini kabla tujaenda huko, una management sasa hivi na lakini pia naona unafanya kazi na Country Boy kwa namna gani? Nimeona baadhi ya record label ya Country Boy ikiapia kwenye music video zako. Hii ipoje nayo?
Hiyo ilikuwa ni last year. Ilikuwa katika kutafuta mwendelezo Kwamba nyimbo imelipuka, sina mtu wa kunishika mkono, nitaendeleaje? Kwa my brother Country Boy, father of new generation, ndo alinishika mkono, akaniambia yo, let's do this. Kwa kwake pia imejifunza vitu vingi, biashara, mziki, mziki ambao unatakiwa ufanywe, upande wa digitals na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka jana, kwa sasa hivi nafanya mwenyewe. Yeah.
Hauna management, unafanya vipi kazi?
Mimi ni msanii huru, najipambania mwenyewe na timu yangu, watu kadhaa, tunachopata kidogo kwenye mziki wetu tunakirudisha kwenye mziki.
Watu wanadai kwamba huwezi kutoa ngoma nyingine kali kushinda Snapchat ina you ambayo ina maneno ya Snapchat, si kapicha kaposti na ni mademu wanakipenda sana, wanapenda sana ile.
Yeah.
Tupe mipango yako, na ni kweli huwezi kutoa hits zaidi ya ile, maana kuna ngoma kadhaa zilifuata baada ya ile, lakini bado zimeshindwa ku top up.
Cha kwanza ambacho namshukuru Mungu, hii nyimbo ambayo naambiwa siwezi kutoa kama hiyo ni ya kwangu, mimi ndo nilifanya mimi, na hiyo ni heshima kubwa, itabakia kwa heshima yake. Hiyo imefanya vizuri Afrika pia, Afrika nzima heshima yake iko pale. Lakini kusema kwamba sitaka nitoe nyimbo kama ile, huo ndio uongo, kwa sababu msisahau kwamba aliyeandika ile ngoma ni mimi.